Dude linaanzia getini, mlinzi akiufungua mlango kwa furaha baada ya kumuona mtoto wa bosi. Bidada akamtuliza asipige kelele, kwani leo ni birthday ya baba yake na ana mpango wa kumsurprise. Akaelekea ndani akiwa amelikamatilia boksi la keki. Alipoufikia mlango akasikia Egede anahitaji kafara ya mwanao leo. Mzee akaomba wamuelewe, yupo tayari kutoa chochote ila sio mwanaye. Obert akamwambia, nimejitahidi kukaa kimya kuizuia hasira yangu. Hivi unadhani ni wewe peke yako uliyeambiwa umtoe mwanao? Mapacha wangu niliwatoa siku ya mahafali yao na nilikubali sababu nazijua taratibu za Egede. Enyeze kiongozi wao akamwambia, ukimtoa mwanao pesa zitaongezeka na utapata watoto kadri utakavyo. Obert akamwambia, hivi hujajiuliza kwa nini nina wanawake wengi karibuni kila kona ya hii nchi na wote wamenizalia watoto? Ni kwa sababu najua Egede anaweza hitaji kafara muda wowote. Binti baada ya kuyasikia mazungumzo akaishia kuitazama keki iliyoandikwa happy birthday daddy, kisha akajificha ili asionekane. Wazee walipotoka wakiwa njiani, Mr. Johnson akawa anahisi maumivu makali ya kifua. Alipoulizwa akadai kuwa yupo sawa. Nyumbani binti yake akaingia chumbani kwa baba yake na kukuta kinyago kilicho na kitambaa chekundu na cheusi. Akabeba na kutoka nacho nje huku akimwambia mlinzi amletee mafuta. Akajisemea, kama mnataka kuniondoa mtaondoka nyinyi kabla yangu. Mlinzi baada ya kumkabidhi mafuta akaichapa ishara ya msalaba. Binti akakiwasha kinyago huku akisema mtaenda chini kabla yangu. Kisha akakinyanyua na kukipiga chini huku maumivu makali akiyapata Mr. Johnson ndani ya gari. Hiyo haikutosha kwa binti, akaongeza mafuta kwenye kinyago ili kizidi kuteketea, huku mzee uso ukawa kama umepakwa masizi. Obert akaita Johnson, shida ni nini? Hem, chukua maji unywe. Mr. Johnson hakujibu chochote kwani tayari alikuwa ameshafariki. Dakika chache kupita akatokea nyumbani kwake. Mlinzi kufika akamkaribisha bosi wake huku akimuuliza, umeingiaje ndani na wakati nimefunga mageti? Mlinzi akabaki na swali bila ya jibu kutoka kwa bosi. Mzee akaingia ndani. Sekunde kadhaa kupita, binti yake akiwa anatoka chumbani akashtuka baada ya kumuona baba yake, akamuuliza, baba, umefika saa ngapi hapa? Mzee akamtazama bila ya kutoa jibu, kisha akaendelea kuzipanda ngazi, huku binti naye akimfuata nyuma yake. Kufika chumbani akamtafuta, lakini hakukuwa na mtu zaidi ya kuziona nguo za baba yake zikiwa kitandani. Ikabidi atoke nje na kumwita mlinzi, akamuuliza, umemwona baba? Madam, nimemwona bosi akiingia hapa ndani, lakini kivipi ameingia na geti likiwa limefungwa? Swali likamalizikia na swali kutoka kwa mlinzi. Muda mchache kupita, vikasikika ving'ora na mlinzi akalifungua geti, kisha gari zikapita. Binti akashangaa kuona jeneza likishushwa ndani ya gari. Ni nini kinaendelea? Binti aliuliza huku ukimya ukiwa umetawala na jeneza likiingizwa ndani. Binti akaingia ndani na kuuliza kwa nini hili jeneza lipo hapa ndani. Akaambiwa baba yako amefariki. Hapana, baba yangu hawezi kuwa amekufa, nimemuona hapa dakika chache zilizopita. Jeneza likafunguliwa, binti akashtuka kuona ni kweli. Ni nini kimetokea? Kwa nini uso wake ni mweusi? Mmemfanya nini baba yangu? Binti akajibiwa vice versa kwa kuambiwa kwa kila alichokimiliki baba yako ikiwemo wewe, Egede ndiye aliyempa. Hutakiwi kumzika bila ya ruksa. Mmemuua baba yangu na mnataka niishi na maiti ya baba yangu hadi mtakaponiruhusu nizike. Siwezi kuishi na maiti. Obert akamwambia kiongozi wetu amekupa amri na hiyo amri unatakiwa uifuatishe. Yoyote aliyekuwa mshirika wa Egede mwili wake hautakiwi kukaa mochwari, hiyo ndio sheria. Wazee wakaondoka huku binti akisema siwezi kuishi na maiti, siwezi. Wazee walipofika kilingeni, kiongozi Onyeze akasema hakuna kitakachojificha chini ya hili jua. Mmoja wa washirika wetu ameuawa, sasa muhusika lazima alipe kwa damu. Egede, tafadhali tuonyeshe sura ya hao waliohusika kumuua mshirika wetu. Ikapigwa ngoma na akaonekana binti yake ndiye muhusika, ameiteketeza madhabahu ya baba yake, atalipa. Baada ya kutoka kilingeni, Onyeze akasema tutammaliza baada ya kumzika baba yake. Obert akaomba apewe nafasi ya kumtoa kafara ili madhabahu yake iwe hai. Kiongozi akamruhusu, ila kwa kumwambia kuwa unaweza kumtumia baada ya mazishi ya baba yake. Punde binti akaingia na mpenzi wake ambaye ni ofisa wa jeshi la polisi, akawaambia mmemuua baba yangu, ninyi wote wawili mtaishia jela. Ofisa akawaambia hatuna muda wa mazungumzo, Onyeze na Chief Obert mnatakiwa muongozane nami kituoni. Wewe ni nani unazungumza na sisi kama hivyo? Ofisa akatoa kitambulisho na kujitambulisha kuwa ni afisa wa jeshi la polisi, huku binti akisema katiba ya Nigeria inasema hakuna aliye juu ya sheria. Onyeze akamwambia hatupo juu ya sheria, ila sisi ndo sheria yenyewe. Mzee akatoa ishara na mlinzi akaufunga mlango. Kisha Onyeze akamwambia Obert, unajua cha kufanya. Punde si punde akaingia mkubwa wa mwamba aliyekuwa amejitambulisha kuwa ni ofisa wa jeshi la polisi. Akaulizwa, wewe ni nani na umekuja kufanya nini hapa? Mwamba alipojipapatua kujibu akakutana na bonge la mbata. Bidada alipotaka kuingilia mpenzi wake akamtuliza. Obert akasimama na kumwambia kamanda, usipoteze muda wako, huyu binti amemuua baba yake kwa kuiteketeza madhabahu yake kwa moto. Katiba ya Nigeria imempa kila raia uhuru wa kuabudu, kwa hiyo kwa maoni yetu huyu binti ndiye aliyemuua baba yake.
Kamanda akamwambia hujui kuchoma madhabahu ni uhalifu. SIO huyo yupo chini ya ulinzi, mkamate. Mwamba akamwomba samahani mpenzi wake na kumwambia kuwa natakiwa ni tii amri. Binti aamini namna meza ilivyopinduliwa. Walipotoka nje, kamanda akabaki na akatoa heshima kwa Onyeze kuashiria kwamba naye ni mshirika. Obert aliporudi nyumbani kwake akamkuta binti yake aliyemgeuza ndondocha yupo nje akiwa analia. Akamuuliza, mbona unalia, wamekukwaza nini? Binti akadai hakuna walichonikwaza, ila nataka uvue nguo zako hapa nje. Dada wa kazi alipomkanya kwa kauli aliyoizungumza, kilio kikaongezeka. Obert akakumbuka masharti, unatakiwa kufanya chochote kitakachompa furaha na utakapomtimizia utajiri wako utaongezeka pamoja na nguvu zako. Alipolikumbuka hilo, Obert akaondosha nguo moja baada ya nyingine, huku wafanyakazi wakibaki kinywa wazi wasijue nini hasa bosi wao anafanya. Ukisikia bora ugali dagaa kwenye amani kuliko wali nyama vitani, ndio hii. Huku napo nyumbani kwa Onyeze, kijana wake aliyemchezesha dishi naye amemkomalia mdada wa kazi. Mzee alipofika akauliza kinaendelea nini hapa Anabel? Bosi, mwanao anahitaji visivyowezekana, siwezi kufanya. Anataka nini? Mwanao anataka anidinye. Kama anataka kudinye mpeleke ndani ukampe. Bosi, siwezi kufanya hivyo, ni bora niache kazi. Onyeze akamwambia nitakupa naira milioni 2 utakapomtimizia haja yake. Naira milioni 2. Anabeli akaona isiwe tabu, ngoja nikamgawie utamu. Ilisikika miguno tu na mihemo ya Anabel kutoka chumbani. Usiku wake washirika wakakutana kilingeni na mzimu wa Mr. Johnson ukatokea na kuambia kuwa sijapenda mlichomfanyia binti yangu, nahitaji aachiwe haraka. Unawezaje kuja hapa na kutupa amri hivi? Unajua alichokifanya binti yako? Amefanya alichofanya kujilinda, anahitaji binti yangu aachiwe haraka. Onyeze kiongozi wao akamuita Johnson, nimeisamehe roho yako kwa hicho inachokitafuta. Siku nyingine ukiingilia kikao chetu roho yako itateseka. Samahani Onyeze, nimeshindwa kupumzika sababu ya machozi yake, nahitaji mumwache ili ajiandae kunizika. Binti alipoachiwa akarudi nyumbani na kuupakia mwili wa baba yake kwenye gari. Mlinzi zake ni dua tu, maana haelewi mambo yanavyoenda. Alipofikisha mochwari, mwili ukapokelewa na muhifadhi maiti. Mwamba akaenda kulifungua jeneza. Baada ya kuona mwili, kumbukumbu zikamjia kuwa mzee alimtokea na akamkanya asije kuupokea mwili wake kuhifadhi kwenye mochwari yake. Alipokwisha kuyakumbuka hayo, akawaambia ondosheni mwili wenu hapa sasa hivi, mwili wake hauwezi kuhifadhiwa hapa. Binti akaondoka huku akiwa haelewi. Njiani napo dereva akamgeuka kwa kusimamisha gari na kumwambia abebe jeneza lake. Tumeshazunguka mochwari nyingi, kila mochwari mwili wako unakataliwa. Bidada akamwambia nitakuongezea pesa. Dereva hakutaka kusikiliza hizo habari kabisa. Bidada akaachwa na jeneza lake na akampigia mpenzi wake aje kumpa msaada. Baada ya kufika nyumbani, ofisa akamuita mlinzi waje wasaidiane kulibeba jeneza. Mlinzi akaruka, mimi ni mfungua geti, sio mbeba majeneza. Muda kupita, binti akaenda kwa mganga na kuambiwa kuwa hautoruhusiwa umzike baba yako, labda uwaangamize wao. Binti akasema kitu nahitaji kusikia, ninawezaje kuwaangamiza? Haiwezi kuwa rahisi, lakini kama unaweza kupata kafara zao zinazoishi unaweza kuwaweka chini, kwani kafara zao hazitakiwi kupatwa na maumivu wala kulia. Wanafanya kila wawezalo kuzipa furaha. Ukifanya kinyume cha wao utayaona maisha yao yakiteketea. Upande wa pili, huku nyumbani kwa Obert, ndondocha wake hataki mdada wa kazi aende akafanye kazi nyingine, anataka wacheze tu. Mdada naye akawa anamuomba ruksa, na alipokataliwa mara kadhaa ikabidi aondoke na kumwacha akiwa na mlinzi. Mlinzi naye akatoka kwenda kuipokea simu baada ya simu kuita na kumwacha binti akiwa peke yake. Mdada wa kazi aliporudi akamuuliza mlinzi, binti yupo wapi? Jamaa akamwambia itakuwa yupo ndani. Dada akarudi ndani kumtafuta na hakumuona. Muda wote wanahangaika kumtafuta, kumbe huku Vera tayari ameshamfanya mateka. Akamtembezea bakola za kutosha ili aliye, kwani aliambiwa machozi atakapoigusa ardhi ndo utakuwa mwisho wa baba yake. Bidada alichapa vya kuchapa, lakini hakuna chozi lilitoka kwa ndondocha. Bidada hakuishia hapo tu, akaenda kwa mama yake Annabel akamnyoshea bomba na kumtaka ampigie binti yake. Mama akampigia simu mwanae na kumwambia nimetekwa, chochote huyu mwanamke atakachokuambia fanya, sihitaji kufa. Bibi akachukua simu na kumwambia namhitaji mtoto wa bosi wako kama unataka kumuona mama yako tena. Anabeli akamuuliza namleta wapi? Nitakutumia address. Anabeli akatekeleza kile alichoagizwa, akalileta zuzu la Mr. Onyeze, kisha akakabidhiwa mama yake na kuondoka kwa amani. Huku Obert akamweleza Onyeze kafara yake imetekwa na hisi anateseka huko alipo, sababu napata maumivu. Onyeze, utajiri wangu umekalia kutikavu. Anayeombwa msaada naye akaanza kuugulia maumivu. Kumbe huku kafara zao zinatembezewa bakora, ndio maana wanapata maumivu makali. Bidada anawalazimisha lieni, lieni, nahitaji mlie ili baba zenu waende chini. Hii itatusaidia sote, mimi pamoja na kuwaokoa nyie. Nasema lieni. Bidada alitembeza bakora za kutosha, yani ni miembe tu, miembe tu, miembe tu, miembe tu, lakini hakuna kafara inayotoa chozi hapa hata moja. Baada ya kuchapa kwa muda mrefu bila ya kupata matokeo, akiwa barabarani akablokiwa na gari nyingine, vikashuka vijeba vikiwa vimeshikilia mitutu na kuikagua gari nzima. Bidada tayari muda huo ameshahepa, wakaambulia kupata zuzu la Mr. Onyeze. Hey, hey.
Itakuwaje sehemu ya pili ya movie inayoitwa Egede? Bidada atafaulu kwenye huu mtihani ama vita anayoipigana hivi sasa kuiteketeza madhabahu ya Egede pamoja na washirika wake? Nakwambia usikose hiyo sehemu ya pili, ni ya moto vibaya mno. Hii ni Wispoti Recap, imeandaliwa na sauti ya mamlaka ya J wa Mipango. Usisahau tu kusubscribe kisha turn on notification ili uwe wa kwanza kupokea movie mpya na nzuri inayotayarishwa na Wispoti Recap, bila kusahau like, comment na kushare. I'm out.